Maongezi mlianza kuongea, kuna kitu inawezekana wewe ulianza kukiona ni kama hiki kinaweza ikawa ndio miongoni mwa vipaumbele ambavyo huwa naviangalia. Bwana asifiwe. Ule uhusiano ukawa unaongezeka unaongezeka mpaka baadaye ukaamua kuchukua maamuzi ya kuoa. Lakini siamini kama mtu huwa anakutanaga na mtu siku moja na anaoa. Sijajua, ila uhusiano wote huo unajengwa. Amen. Ukaribu kati ya mimi au wewe na Mungu, ukitaka kujenga unaweza kujenga, isipokuwa utakugharimu. Amen. Yaani kutengeneza ukaribu au kutengeneza mahusiano ya wewe na Mungu yatakayopelekea Mungu akuamini, kwa sababu hata mpenzi huwa, hata kama mtu ni ana wapenzi wengi, level za kuamini wale wapenzi wengi huwa zinatofautiana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu wale wapenzi wengi wamejiweka kwenye nafasi mbalimbali za kutaka wao wenyewe kuaminika. Bwana asifiwe. Nimekwambia upendo unagharimu. Ukisema ruti nyingi, zile ruti zote kwanza kazi yake huwa ni kuendelea kuimarisha yale mahusiano. Amen. Kwa kadri watakavyoonana, kwa kadri watakavyoongea, uhusiano wao utaendelea kuwa imara. Kwa kadri huyu atakavyosikia sauti ya huyu, huyu atakavyosikia maneno ya huyu, uhusiano wao utaendelea kuwa imara. Bwana asifiwe. Lakini pia hilo ni moja, upendo unagharimu, unagharimu, utakugharimu. Mimi nimekwambia sio lazima kugharimu mali, ila kwanza ukugharimu muda wako au akili yako. Lakini pia jambo la pili, mahusiano yoyote ili yaendelee, mara nyingi huwa huyu mmoja atakayekuweko kwenye mahusiano atataka kujua hivi yule mwenzangu anapendaga mimi nimfanyie nini? Yesu asifiwe. Yaani huwezi ukasema wewe unataka kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wakati hautaki au hauwezi kuonekana kwenye vipaumbele vya Mungu. Bwana asifiwe. Sisi leo hii wengi tunakumpenda Mungu kwa mdomo, lakini bado hatujaingia kwenye maamuzi ya kugharimika ili kumpenda Mungu. Na mimi nimekwambia kwamba sisi tuna vitu vingi. Amen. Unaweza kuwa una biashara, una kazi, una nini. Na mimi sijakwambia uziache, sijakwambia usizifanye, sijakwambia usizipende, ila nimesema uwe na alama ya kumpenda Mungu kuliko hivyo vitu. Sasa unajua miongoni mwa lugha ngumu ambazo ni kama wakati mwingine hazitakiwi hata kuziongea ni ukimwambia mtu kwamba hata hivyo vitu vikipotea uwe tayari kuendelea na huyo Mungu, kwa sababu unampenda kuliko hivyo vitu. Na usipokuwa tayari kuendelea navyo, wewe ulikuwa unavipenda vitu, ila ulikuwa unatudanganya kwamba unampenda Mungu, na ulikuwa unatudanganya ili sisi tujue kwamba wewe unampenda Mungu. Ila kumpenda Mungu, Mungu yeye kama yeye alivyo anajitegemea. Amen. Na maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa kadri ambavyo unaweza ukawa wewe unashindwa kuonekana kwenye namna fulani ambazo Mungu alitaka, Mungu anaweza akaona wivu, kwa nini wewe unawatumikia mabwana wengine kuliko mimi? Na kama anakupenda, narudia tena, na kama anakupenda, na kama anakupenda, anaweza kuruhusu hivyo vitu vipotee ili wewe ubakie kuwa kwake. Bwana asifiwe. Na kama anakupenda, kama anakupenda, kama anaona hivyo vitu vitakupoteza, ila yeye ana matumizi na wewe kama ulivyo, pasipo mali, pasipo vitu, na anaona vile vitu vitakupoteza, ila yeye kama yeye ana matumizi na wewe. Kwa sababu mimi nishakwambia, nilikuwa nahubiri hapa Jumatano, wewe hivyo ulivyo, kwanza hukuwa na makusudio ya kujiumba mwenyewe, hata uelewi. Mtu akikwambia pua yako kubwa, uelewi kubwa kivipi?
Mimi mwenyewe mbona sielewi? Bwana asifiwe. Mimi mara nyingi nimekutana na watu wananiambia kichwa chao kidogo. Kidogo kivipi? Mbona siwaelewi? Kichwa si cha kawaida tu hiki. Hamna, wewe kichwa chao kidogo, vichwa vya watu wengine haviko hivyo. Sasa unaanza kujiuliza kichwa kidogo kivipi? Ina maana wanafananisha kichwa na mwili au wanamaanisha nini? Lakini sijajua kama na nyie labda huwa mnaona au la, ila mimi nimekutana na watu wengi waishaikuwa wananiambia kichwa chako wewe kidogo, mimi siwaelewi. Bwana siwe. Kwa hiyo wewe hivyo ulivyo, iwe ni pua, si hata mwenyewe uelewi, ndio kwambia jamaa pua.